Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Harmonize kwa mara ya kwanza ameonyesha upendo wa dhati kwa DJ mmoja hivi na ikimwonyesha Harmonize akimtunza fedha huyo DJ. Sasa nikajaribu kupita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na hii posti ambayo ni muda mfupi tu ambapo ikimwonyesha Harmonize akimtunza fedha huyu anajiita DJ Charlie. DJ Charlie bana ni kama alipokea pesa za kutosha kutoka kwa Harmonize au sio bana, na hii inaashiria ni jinsi gani Harmonize anapenda haso za huyu DJ. Na kwa namna moja ama nyingine walikuwa kwenye club moja na tunaona Charlie bana alipata ugeni mzuri sana na pia amefurahishwa na Harmonize kufika pale, na inaonekana kabisa kwamba amefurahishwa na Harmonize kumpa pesa hizo. Kumbuka ni kawaida sasa hivi watu wamekuwa na kasumba ya kumtunza mtu anayefanya vizuri zaidi. Kwa mfano kwenye masherehe mbalimbali mtu anapofanya jambo kali tunaona mwingine anaonekana kumtunza. Sasa mmoja kaandika, nani kasema Konde huwa hatunzi? Tazama DJ wa wavuvi DJ Charlie alivyookota kwa Harmonize. Sema Konde ana roho nzuri sana, kaona isiwe tabu ampige wekundu, au sio bana, ampige wekundu DJ huyo, au sio bana. Hapo ni Wavuvi Camp, watu bana wametulia nini, wanakula zao bata wakiwa wanakula zao utulivu. Na kwa wasiofahamu hii Wavuvi iko wapi? Iko kule Dar es Salaam, au sio bana. Na huyu DJ Charlie ndio official DJ kwenye hiyo klabu ya Wavuvi, au sio bana. Inaonekana Harmonize anamkubali sana huyu DJ kwa sababu inaonekana anamkubali sana, au vipi? Sasa baada ya Harmonize kumpa hizo fedha au sio bana, kumpatia hizo pesa hizo, mmoja kaandika noma sana, DJ anaenjoy tu hapo, anakinga tu mkono. Mmoja kaandika asije kumulika tu tutampoteza DJ, wonder shall never end, mimi ndio namuona leo first day. Mmoja anasema kwamba mbona wakakosea wakaweka dunia alafu Konde akakunja sura, ni kama walikosea hivyo wakaweka dunia, dunia ni ya Mario. Mmoja akaandika Harmonize ana roho nzuri. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri sio mara ya kwanza Harmonize anakubali sana ma DJ ambao wanafanya kazi nzuri, lakini pia wamekuwa wakisupport kazi za wasanii. Na huyu DJ Charlie bana anajiita Mr Clean Music ambaye akaandika when I say pull up you know what I mean. Hapa kuna mataifa sasa ambayo yashatembelea Tanzania, Kenya au sio bana, Burundi, South Africa, hayo yote amefanya kazi. Kwa hiyo tunaona ni DJ ambaye yuko vizuri, ana boutique, ana followers 28,000 of course, so DJ mkubwa sana, lakini all in all Harmonize ameweza kumpatia nyekundu kama yote, au sio bana. Ni video fupi sana ikimuonyesha Harmonize akitoa kibunda, kwa sababu sio shida zake bana. Inapokuja swala la kutoa fedha bana, Harmonize bana hanaga noma kabisa, na kwa namna moja ama nyingine ameonekana anapenda mtu anayesapoti kazi zake kwa 100% kwa sababu madije kama hawa wanapotoa support kwa wasanii Harmonize amekuwa akionyesha upendo wa hali ya juu sana. Sasa nakupa mfano mwingine, kuna DJ anaenda kwa jina la DJ na TZ. DJ na TZ bana alipata bahati ya Harmonize kumtaja kama ni DJ anayemkubali sana, au sio bana, na ni DJ ambaye kiukweli anamuhusudu kwa sababu anasupport sana kazi zake, na kwa namna moja ama nyingine tunaona nikuwekea hapa kama masaa 6 yaliyopita ikiandika cheki Harmonize kimeonyesha upendo huu DJ, au sio bana, onyesha mahaba kama yote bana. Sasa ukitazama vizuri unaona kabisa kwamba Harmonize anawakubali sana ma DJ kwa sababu ngoma zake zinazopigwa club maana yake inasaidia kwa namna moja ama nyingine mziki wake kuzungumzwa kwenye midomo ya watu. Mfano sasa hivi umetulia zako ghetto kama na anyway, ngoja uingie zako club u have fun, uweze kupata moja mbili tatu. Kwa upande mwingine Harmonize inaonekana kutumia nafasi hiyo kuhakikisha kabisa kwamba ina motivate, ni kama ina motivate DJ hii kuweza kufanya kazi kwa juhudi, lakini pia kuona kabisa kwamba kumbe kazi anayoifanya inasikilizwa na msanii husika, lakini pia anapenda pia. Sasa kufuatilia maoni ya mashabiki kwenye page ya DJ na mmoja anasema namna hiyo.
Mmoja kaandika hata mimi nampenda hadi nimemfollow na mimi nishakuwa favorite DJ wangu. DJ wana kazi nyingi, kwa mfano harmonize na DJ 7. Mmoja sema kama atamkosa basi itakuwa bahati niko pale. Mmoja kaandika mtego huo ndio anavyoanzaga Mr Konde, akimaanisha bwana Konde inapokuwa vitu kama hivyo bana waga anaga utani. Mmoja sema hapo DJ anatafutiwa mbinu za kupigwa kichwa tu. Vipi bwana? Mmoja kaandika ile Queen, mmoja kaandika ndugu mwandishi, mbona unatudanganya hiyo tafsiri nikiwa mkubwa bila shaka. Haya, mwingine akaandika maoni yake kwamba Hans, mbona haposti shida nini jamani? Mbona mimi anyway. Mmoja kaandika harmonize ametisha kinoma noma. Kwa hiyo tunaona sasa hivi kuna vibao ambavyo vinatamba town, ukienda kwenye club mbalimbali tunaona kwa upande wa harmonize alitoa Kidedea na tunaona imepokelewa vizuri na mashabiki mbalimbali, lakini pia tunaona kwa upande mwingine challenge ukiachilia mbali na DJ kuna challenge pia zinatokana na kazi zake. Mfano tunaona Kidedea ilivyotoka kuna challenge ilifanywa na Gigy Money. Gigy Money kuna moja ama nyingine alifanya challenge ehe, na tunaona harmonize akaandika meet my friend Gigy Money ameamua kuonyesha hii michezo ehe inafanywaje au sio bana? Lakini pia tunaona kuna challenge nyingine ilifanywa na Sanchoka Sanchi ehe, akaandika look how big booty can move. Lakini pia tunaona bonge la dada haku disappoint na pia akaonekana au sio bana kucheza nyimbo ya harmonize na vitu kama hivyo. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana hao wanaofanya challenge harmonize anawagusa chochote na chochote kitu au sio bana, na kitu kama hicho kinafanya watu wazidi kuwa na motisha. Kumbuka ametaja dau la milioni 3 atakayefanya vizuri kwenye challenge, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya na ameagiza kwamba inabidi watu waweze kufanya challenge, kuna dau la milioni 3. Lakini ukiachana na challenge tunaona ameonyesha mfano mzuri sana kwa DJ wa pale Wavuvi Camp. Na pale Wavuvi bana kuna piskali, watoto wazuri, watoto wakali. Pia tunaona hizo ngoma zinafanya watu na vibe na pia mtu anasahau shida zote, na harmonize alifika pale na ni mtu ambaye kiukweli anasapoti kazi za wengine. Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na harmonize kumpa kibunda cha kutosha DJ Chali wa Wavuvi? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.